يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعطى.
جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Hapa ndo kunakotajika kuwa kuna mzimu wa kibibi.
جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Watukufu wa Islamu, eneo ambalo tupo sasa hivi ndio eneo ambalo unapatikana mzimu maarufu hapa Kipumbwi Mtoni, maarufu kama kwa Bibi, ambao uko chini ya umiliki wa Bwana Bakari Akidu. Ni mzimu ambao wa siku nyingi na maarufu kwa watu wa eneo hili na nje ya mji huu. Watu wanakuja sehemu hii kwa lengo la kufanya maombi mbalimbali, na sio kama anatoa maombi tu, hapana, kuna malipo maalum unafanya na unafanya ibada zako, halafu anategemea anavyotegemea. Sasa Mwenyezi Mungu amejalia taufiki, mhusika wa umiliki wa eneo hili amepata taufiki ya Mwenyezi Mungu kuwa Muislamu mzuri, amekufuru haya masanamu na bibi wake huyu, ameamua kuwa mwanasuna mzuri na Muislamu mzuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kiasi hichi ambacho tumeshafikia mpaka sasa hivi, mzimu huu utavunjwa rasmi na kazi hii itakuwa imeisha rasmi kuanzia muda huu, na mhusika mwenyewe ni Bwana Bakari Akida mwenyewe, utamsikia maelezo yake kuhusiana na historia fupi ya mzimu huu.
Na huu kama unavyoona maeneo haya ndio ndani huku.
Unaona?
Ndio.
Yaani
Na labda tueleze kwa ufupi kuhusiana na kiti hiki, labda kina maana gani hapa?
hicho kiti imani kwamba ilokuwepo, ukija hapa unapiga magoti hapa chini. Ukishapiga magoti hapa chini, ina maana kwamba una imani ukiongea kwako kwamba huyo bi mkubwa atakuja kukaa pale na kuwa anawasikiliza kile ambacho mnachokiongea.
Okay, shukran sana mtazamaji wa Ihsaan TV. Kama unavyoweza kushuhudia, hii ndiyo hali halisi iliyokuwepo ndani ya banda hili na itikadi ambazo walizokuwa wakizifanya watu ambao wanakwenda kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni itikadi ambazo zinajengeka kwa jamii kama alivyoweza kuelezea, lakini si mambo ambayo yapo kiuhalisia, bali ni watu wanajenga katika mioyo yao kwa ajili ya kuwahofisha watu, lakini kadhalika kujipatia kipato. Na ndio tumeona kwamba katika jamii yetu yamekuwa yakiendelea mengi na tunaweza kuyashuhudia. Basi sasa hivi ni wakati wetu wa sisi kuzinduka.
Na mtazamaji wa Ihsaan TV, hii ndio hali halisi ya upasuaji wa uvunjaji wa banda hili inavyoendelea, watu wenye hamasa za kutaka kuondosha itikadi potofu wakiendelea kufanya bidii kwa ajili ya kuweza kuondosha itikadi hii au banda hili ambalo watu mbalimbali kutoka katika Tanzania na nje ya Tanzania, Afrika na nje ya Afrika wakiwa wanakuja katika maeneo haya kutembelea na kufanya mambo mbalimbali ambayo yanamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar. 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 Allahu Akbar.
Ni sunna kubwa kabisa hii ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni baraza ambayo walikuwa wakiletwa hapa watu wakikaa hapa kabla kuingia katika mzimu huo. Hii ni jambo kubwa, jambo adhim la kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah ndio juu, ndio wa kuabudiwa. Allah ndio wa kuombwa, sio kuomba maneno kama haya, masanamu haya ambao kwa mujibu wa fundisho la Mtume sallama. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah, hicho ndo kiti hicho. Allahu Akbar.
Na mtazamaji wa Ihsaan TV, kama unavyoona hapa ndio hali halisi, kiti ambacho watu kwa kabla kwenda kwa mkubwa wao basi wanakuja wanakaa hapa, ndio linakwenda kuteketezwa na kuvunjwa kama hivyo. Na mtazamaji wa Ihsaan TV kutoka hapo ulipo, kama baada ya ulivyoona tukio hili lilivyokwenda, tukio la uvunjaji wa banda hili la mizimu, na moja kwa moja tuzungumze na wakazi wa maeneo haya kidogo, waweze kutupa mawili matatu, tuweze kufahamu kutoka kwao ni namna gani wanafahamu kuhusiana na mzimu huu. Niko naye mzee wangu huyu hapa, naweza kuzungumza naye mzee. Asalamu alaykum.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za wewe?
Alhamdulillah rabbil.
Ndio mzee, ningependa kufahamu kwa majina ni nani, ikiwa wewe kama mkazi wa hapa.
Ndio.
Kwa majina yako.
Mimi naitwa Muhando Kusaga Mgera, ni mzaliwa wa Kipumbwi na maisha yangu nipo katika kata ya Kipumbwi. Huu mzimu kweli, hii ni mara ya pili kuja kuvunjwa. Na mzimu kweli ulikuwa na itikadi ya kutisha hapa mjini. Ndio ninavyofahamu, na wa siku nyingi.
Na labda namna ya mara kwanza ulivyovunjwa, je, ulivunjwa katika uhalisia huu au ulivunjwa kwa mazingira gani?
Ulivunjwa kwenye uhalisia huu, lakini ukiwa na watu wachache. Leo alhamdulillah watu wamekuwa wengi sana. Ndio.
Na labda wewe kutoka mara kwanza umevunjwa, lakini kadhalika mara pili umevunjwa, umepata hisia gani au ni kipi ambacho umeweza kujifunza?
Nilichopata kujifunza mara ya kwanza tulipofika kuvunja mzimu huu ulikuwa unatisha sana. Mara hii alhamdulillah watu wamekuwa wengi, wameondoka hofu na hakuwa na madhara yoyote. Na mpaka tumevunja mpaka hii tunazungumzia hatujaona madhara mengine. Alhamdulillah.
Na labda hapo mwanzoni walipokuja kuvunja, je, kuna madhara yote yaliweza kujitokeza?
Hakuna.
Na baada ya mzimu kuvunjwa, wakazi wa hapa, je, kuna matatizo ambayo walikuwa wakiyapata labda?
Hapana, hakuja kupata matatizo yoyote.
Sasa wewe mpaka hivi leo unajipata funzo gani kwa wewe kwanza kama mkazi wa hapa?
Mimi naamini kwamba huyu kijana na tulivyoona leo ni kweli uongo, kwa sababu yeye ni mshiriki mkubwa ile eneo. Alhamdulillah, na leo katutia moyo kabisa, akiwa yeye ni mdau wa mzimu huu kutuhakikishia hakuna chochote.
Ndio na labda wewe ni kipi ambacho unapenda kuambia wakazi wa maeneo haya ikiwa ni mkazi pia, na uhusiano wako ni upi kwa watu wengine tofauti na maeneo haya?
Mimi nafsi yangu naitikidi kwamba huu ni uongo, na nawaambia wakazi wa kijiji hichi kwamba huu ni uongo, na leo umejidhihirisha kwa sababu huyo ni mdau mwenyewe pia amekiri kwamba huu ni uongo. Kwa hiyo wananchi, wakazi wa eneo hili na kizazi kijacho waamini kwamba eneo hili ni uongo. Ndio.
Okay, shukrani sana.
Alhamdulillah.
Na mtazamaji wa Ihsaan TV kutoka hapo ulipo, pia niko naye ndugu yangu huyu hapa pia naye tuweze kumsikiliza. Naam, mjomba, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu.
Ndio, habari za wewe?
Nzuri kabisa.
Ndio mjomba, ningependa kufahamu kwa majina ni nani, lakini je, ni mzaliwa wapi?
Mimi naitwa Mohamed Ramadhani, ni mkazi wa hapa pa Kipumbwi na ni mjumbe wa serikali ya kijiji cha Kipumbwi. Huyu bwana mwenye mzimu Boka namfahamu vilivyo, kwa sababu kwanza ni ndugu yangu katika Uislamu. Kuna kwa mwaka kama 2000 au 2002 ni vijana kati ya vijana kama sita tuliotolewa na markazi ya Kipumbwi hii kupelekwa Pangani kwenda soma. Kama kuna watu wa maeneo ya Pangani kama na kumbukumbu, katika vijana waliotoka Kipumbwi, mmoja wapo ni mimi na yule pale. Tumetolewa hapa na mwingine ni Asmani, tukaenda tukasoma pale markazi. Sasa kilichoshangaa mimi pia katika mtu alikuwa anamchukia mmoja wapo, yeye mwenyewe ajua anamchukia, kwa sababu ni watu walikuwa tumetolewa katika markazi hii ya Kipumbwi twende tukasome Pangani.
Akiwemo na mtoto mmoja aitwa Hassan Chilambo Sakura. Lakini zui mwenzetu kenda katuzunguka, kaingia ndani ya shirki. Mimi kuna kipindi walifikia mpaka kuniduia katika umundi wao, kwa sababu niliwazuia kuna kiwanja wasipige ngoma, kiwanja cha mkuu wangu mimi. Kwa hiyo kufikia hali ya leo, yani kwa huu mzimu kauondoa mwenyewe kwa mkono wake, nashukuru sana. Kwa sababu yeye ni jamii alikuwa aipotosha sana jamii. Kwa sababu ilikuwa alivyokuwa, yani tulifikia mpaka ni kuondoka mzee wake tukasema alhamdulillah mzimu weza tena mashallah, huu mzimu tena utakuwa hakuna nguvu. Lakini akachomoza akawa na nguvu kuliko mzee wake. Lakini Mwenyezi Mungu kamgeuza, tutashukuru.
Na je, mwanzo ulikuwa unamchukia, je sasa hivi utaendelea kumchukia au utampenda?
Siwezi nitampenda kwa sababu karudi katika imani.
Ndio. Na labda wewe kutokea hapa, labda una jambo gani la kuiambia jamii, lakini kadhalika yeye mwenyewe una jambo gani la kumwambia, kumsisitiza zaidi?
La kumsisitiza adumu ndani ya ibada. Ushafahamu? Kwa sababu ukifanya ibada, ibada inakuamrisha mambo mema, inakukataza maovu. Mazalika aliamua jambo hili kwa sababu yeye ana mtihani mkubwa. Kafanya jambo hili, jamii yake yote alikuwa akiongoza, usijue kama inamfurahia, inamchukia. Watu toka alipoanza harakati hizi, watu wana vikao kila design vya kumjadilia, kwa sababu ujue hii ni issue yao, ni majority yao. Yeye ndio alikuwa katoka ndani kindakindaki, ina maana ataika hadharani. Kwa hiyo jamii itamfuatilia. Kwa hiyo asikae kimasihara, adumu ndani ya ibada. Ushafahamu? Kwa sababu akifanya masihara watu maadui wanamwandama. Ukiacha ushiriki kuna watu watamwendea kila nyanja. Kwa hiyo ajitahidi kudumu ndani ya ibada. Yani asifanye masihara na kama kaja ekti. Hii asifanye ekti. Afanye hili jambo la Mungu, tena yuko katika isibati ya Mungu kweli. Lakini akifanya masihara maadui wamuandama, kwa sababu haya majority yao. Hapa pakatwa ngoma kama siku saba saba, paja watoto wa kila design. Ushafahamu? Kwa hiyo asifanye masihara katika jambo hili, kwa sababu dini ujue mtu haekti. Umeona? Aingie kwenye Uislamu mzima mzima, asiingie mguu mmoja mguu mmoja uko nje. Hii dini haichezewi. Na kama karudi arudi kweli kweli.
Shukrani sana kwa usia wako huo, ni jambo ambalo ni muhimu sana kwamba kama amerudi basi afahamu kwamba atakuwa na maadui katika majini, lakini kadhalika katika watu, kwani walikuwepo baadhi ya watu wengi sana ambao walikuwa wakifanya biashara hii, na wapo pia ambao wanaendelea na biashara hii, wataona kwamba tayari kawaharibia biashara, basi ni jambo lake mwenyewe kuanza kujipanga na kurejea sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio eneo ambalo hivi karibuni tumeweza kushuhudia kwamba kulikuwa na banda hapa na mambo mengine mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi kwa jitihada za Waislamu kushirikiana na Markaz Kuu AMYC Tanga Tanzania, tayari pameweza kuteketezwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitabakia kuwa ni kama historia kutokana na jambo hili muhimu ambalo limeweza kutokea hapa. Jina langu naitwa Sadiq bin Mwesa Bulbul, lakini nyuma ya kamera niko naye hapo Osama bin Abdurrahim Barahiani. Shukran sana.